Huku zikiwa zimesalia siku 4 kabla ya sherehe za Mashujaa, Wizara ya Afya ipo mbioni kuwafikia lengo ya kuwachanja Wakenya zaidi kabla ya sherehe hizo zitakazoandaliwa kaunti Kirinyaga. Serikali ina mpango wa kuona kuwa Wakenya milioni 5.8 wamepata angalau chanjo ya kwanza ya COVID-19 kabla ya siku hiyo, lengo ambalo sasa limekuwa mzigo kwa wizara hiyo.
When we see our numbers go down, our positivity go down, then people start relaxing. In fact, then people start saying hii kitu ni kama imekwisha. Haijakwisha, hii kitu ni mawimbi inakuja. And if you look at our waves, the first wave pushed the second wave. The second wave pushed the third wave higher. So the only weapon we have, if we have to get the fifth wave down, is to get as many people vaccinated and as quickly as possible.
Kufikia sasa Wakenya milioni 4.4 wamepokea angalau chanjo ya kwanza ya COVID-19. Kati yao milioni 3 wamepokea chanjo ya kwanza na watu milioni 1 wamepokea chanjo ya pili. Hii ina maana kwamba kuwafikia lengo lake, Wizara ya Afya inafaa kuwachanja Wakenya zaidi ya 300,000 kila siku.
Access is now not so much an issue, but is for people to show up. The government has played its role and will continue to do what it needs to do. But it is now reaching at a point where that personal decision to protect your health is going to be the most important factor to drive our vaccination program forward.
Kufikia sasa wakazi zaidi ya 14,000 wa Kirinyaga wamepokea chanjo yao, huku Wizara ya Afya ikipania kuwachanja wakazi zaidi ya 400,000. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, kaunti ya Nairobi inaongoza kuchanja Wakenya kwa asilimia 13.4, ikifuatwa na kaunti ya Nyeri kwa asilimia 10, Uasin Gishu asilimia 6.3, Kiambu asilimia 6 na Nyandarua asilimia 5.2, huku kaunti ya Marsabit ikisajili asilimia 0.4 ya kuwachanja wakazi wa kaunti hiyo.
Na ninaomba jeshi, jeshi mnanisikiza? Tafadhali jeshi, msikasikize propaganda. Mkubali kuchukua chanjo. Mtakubali? Jeshi mtakubali? Kuna propaganda mingi inasema tukidungwa ukienda na pale utaweza kufanya vile, lakini mimi nimesema yote ni propaganda.
Siku kadhaa zilizopita, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru aliibua hofu ya huenda visa vya virusi vya korona vikaongezeka katika kaunti hiyo, hasa kufuatia tukio sawia lililoshuhudiwa kaunti ya Kisumu baada ya sherehe za Madaraka.
Lakini kwa sababu ya watu kuwa wengi, tutaki kuachwa na shida kama ile tuliwachwa nayo kule Kisumu. Ndio tumeomba serikali kuu itupatie chanjo 100,000, ndio tuanze hii inaitwa campaign ambayo tutafanya for 10 days, tumalizane na watu wa Mwea, ndio Mashujaa Day ikikuja watu wetu wasiwachwe na shida.
Katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho ameshikilia kuwa ni wakazi 2,000 pekee ndio watapata fursa ya kuingia katika uga wa Wang'uru. Macho yote sasa yameelekezwa kwa Wizara ya Afya iwapo watafikia lengo ya kuwachanja Wakenya milioni 5.8, hata baada ya wizara hiyo kuonya kuwa huenda Kenya itashuhudia wingu jingine la COVID-19. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.